Kahaba. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuoa kahaba, hayupo. Hakuna mwanamume yani, hakuna mwanamume anapenda kuoa kahaba. Hata walevi ikifika wakati wa kuoa wanakuja kanisani. Kwa sababu gani? Unajua kanisani ndio kuna watu wazuri. Kwani asiende kuoa mlevi mwenzake kama mlevi ni mzuri? Kwani asiende kuoa mlevi mwenzake kwamba sasa mimi ni mlevi, mlevi ni mzuri, subiri muoe mlevi mwenzangu. Kwa sababu gani? Kanisani ndio kuna wanawake wazuri. Kwa hiyo ikifika tu wakati anataka kuoa, anaenda kanisani. Sasa na wengine sasa wanakutana na Mungu anawakutanisha kimakusudi. Mwanamke amefika na wewe wakati wa kuolewa na yeye anaenda kanisani. Yaani ni mwenye dhambi. Lakini anajua kama kanisani ndio kwa nini kuna wanaume wazuri ambao wameokoka na hofu ya Mungu. Sasa Mungu na yeye anawakutanisha na yule mwanamume ambaye amekuja kwamba na yeye anakuja anajifanya mtakatifu na yeye kwamba anatafuta mwanamke. Kwa hiyo anakutanisha, mnaoana wote wenye tabia moja. Mkifika ndani sasa, nijua umeokoka, na yeye anasema mimi nijua umeokoka. Kumbe nyote Mungu nini? Mungu amewakutanisha ili kwamba mgongane vichwa, mgongane vichwa huko, mgongane vichwa huko. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe makini kujipamba kwa mwanamke ili kwamba upate kibali kwa watu, upate kibali kwa mume wako, upate kibali katika jamii. Kujipamba kwa mwanamke ni kuwa na adabu. Maandiko yamesema adabu nini? Adabu nzuri, kuwa na adabu. Huo ndio kujipamba kwa mwanamke. Kusuka nywele sio kujipamba, ni kujaribu, unajaribu, unajaribu. Hilo ni fumbo la shetani. Hilo nini? Hilo ni fumbo la shetani. Hilo ni fumbo la shetani. Usisuke nywele. Mfumo wa nywele namna anavyosuka, mtu anaanza kujiuliza, sasa kwa nini Mungu anakataa nisisuke nywele? Alafu watu wengine pia hataki kuelewa, hataki kukubali na hali yetu. Sisi wa Afrika nywele zetu za kipilipili. Lakini tunataka kuazimia kwa nywele kama za kizungu. Ndugu yangu aisee, wewe unamkosoa, unataka kumkosoa Mungu tu. Mzungu yeye asuke asisuke, yeye nywele zake za nini? Zinakuwa ndefu. Yeye sababu ni yeye kwa sababu amejaliwa nywele hizo. Sasa na wewe una force nywele zako za kipilipili, wewe ni mtu wa Kigoma. Unataka na wewe unataka una nywele ndefu kama za nini? Kama za mzungu. Ndio wapo watu wana nywele ndefu. Nani kwa maandiko yamesema kuwa na nywele ndefu mwanamke kuwa na nywele ndefu ni fahari, ni fahari kwake, si ndio? Maandiko yamesema mwanamke kuwa na nywele ndefu ni fahari. Lakini hizo nywele ndefu zinakuwa ndefu kivipi? Yaani hapo ndio swali lingine linakuja. Isije kwa makatazo kwamba sasa mpaka usuke ndio ziwe nywele ndefu. Hapo tayari umevunja amri. Umevunja nini? Umevunja amri ya Mungu. Amri ya Mungu ameshakukataza. Mungu amekataza usisuke, umesuka. Kwamba sababu nywele zako ziwe ndefu. Na kwambia ndugu yangu, hapo umevunja amri. Ni kwa nini Mungu anataka usisuke? Kwa nini? Ukiangalia, nitoe mfano. Sio mfano nani hapa? Samanini jamani, tuko darasani. Sasa sisi darasa la mfano. Mwalimu mzuri ni mwalimu mzuri ni mwalimu yupi? Ni yule ambaye anafundisha tu kwa maneno au anafundisha kwa vitendo? Mwalimu mzuri ambaye anafundisha kwa vitendo. Ndio mwalimu mzuri anafundisha kwa vitendo. Kwa mfano, mtu amesuka mabutu. Amesuka mabutu. Mabutu yanakaje? Yanakaa hivi. Si ndio? Si ndio yanakaa hivi wanawake? Mabutu yanakaa hivi. Hii ni alama ya nini? Ni pembe. Kwa hiyo unaona hii ni alama ya nini? Alama ya pembe. Sasa mtu sasa ameweka mapembe, yani kuanzia hapa pembe, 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 pembe. Kwa hiyo ndio maana nini? Ndio maana Mungu anakataa watoto wake nini? Wasisuke. Hizo ni fumbo za shetani kama alivyosema kwamba watu wa Thiatira hawazijui fumbo za shetani. Hawazijui nini? Hawazijui fumbo za shetani. Mtu anaposuka anaanzia wapi? Anaanzia hapa, si ndio? Anakuja hivi, anakuja hivi. Alafu kwa nyuma anaweka nini? Mkia. Hiyo ni alama ya nini? Hii ni alama ya nini?
Ya nyoka.
Ya nyoka. Kumbe sasa kumbe ni simple tu, ni rahisi. Ni rahisi kumbe, ni rahisi. Ni nini? Ni rahisi. Kwa hiyo mtu unasuka unaweka nini? Unaweka alama ya nyoka kichwani kwako, unaweka alama ya nyoka kichwani kwako. Hiyo ndio fumbo unafumbuliwa. Hiyo nini? Hilo ndio fumbo ambao unafumbuliwa. Hilo ndio fumbo ambao unafumbuliwa. Na katika kitu ambacho nilipokuwa nimelala hapa jana nimekiona wanawake hapa kuhusu kusuka. Nimemwona mwanamke mmoja alikuwa hapa hapa pia, nimemuona kwenye ndoto hapo nilipokuwa nimelala hapa. Nimeona amesuka upande huu, amesuka upande huu, amesuka na upande huu, afu hapa ameacha nywele. Hapa nini? Hapa ameacha nywele. Nikamwona kwenye ndoto. Nikajua hiki kitu ndio kitu ambacho nabii nikiseme. Hiki ndio nini? Hiki ndio ambacho mbele nabii nikiseme. Kwa hiyo mwanamke angalia sana usiingie kwenye mtego wa shetani. Mtego wa shetani nini? Wa mambo ya kujipamba. Usiingie kwenye mtego wa shetani kwa mambo ya kujipamba, kwa mambo ya kujipamba. Naamini Mungu amedhamiria kuokoa roho za watu wengi. Mungu amedhamiria kuokoa roho za watu wengi. Na wewe pia ni mmoja wapo. Wewe pia nini? Wewe pia ni mmoja wapo. Mungu amedhamiria kuokoa roho yako. Mungu amedhamiria kuokoa roho yako. Wewe tu ni kutii. Wewe nini? Wewe ni kutii. Kazi ya Mungu ni kukutengeneza. Kazi ya Mungu nini? Kazi ya Mungu ni kukutengeneza. Fumbo za nani? Fumbo za shetani, kusuka nywele, kuweka mabutu, alama za pembe. Kwa hiyo kama ni mwana wa Mungu kweli, kama ni mwana wa Mungu, ipo siku nitakuja niangalie tena, naangalie hivi sasa watu walielewa au hawakuelewa. Nije niangalie, zinaangalia kama utaendelea kusuka, utaendelea kuvaa hereni, kwa sababu Kwa mfumo namna ulivyokuwepo, kuna nini, kuna kipeperushi ambacho nacho nakiandaa, kipeperushi, kitakuwa kitabu. Mungu atakavyonisaidia hivyo hivyo, kata kipeperushi ama kitabu. Kuhusu nini? Kuhusu mambo ya mapambo, kuhusu mambo ya mapambo. Zamani enzi zile za nini? Za Biblia. Mtu ambaye alikuwa anatobolewa masikio alikuwa nini? Alikuwa ni mtumwa. Sawa? Nasikia? Mtu ambaye alikuwa anatobolewa masikio alikuwa ni mtumwa. Kwa hiyo mtumwa haina haja kumuuliza kwamba wewe ni mtumwa au sio mtumwa. Kwa kuangalia tu masikio yake, unaangalia tu masikio yake, unaangalia ametobolewa. Yaani ni kitambulisho kwamba huyu ni nini? Huyu ni mtumwa. Na sisi sio watumwa wa dhambi. Yesu amekuja kutuondoa kwenye utumwa. Sio nini? Yesu amekuja kutuondoa kwenye utumwa. Kwa hiyo hii kuendelea kutoboa masikio yako, kuendelea kutoboa masikio yako, tayari unajifanya kuwa mtumwa. Sasa nani ataenda kama kwa mtumwa utaenda mbinguni? Kama wewe ni mtumwa, utaenda mbinguni? Tafasiri ya kutoboa masikio ni utumwa. Ndio tafasiri ya kutoboa masikio ni utumwa. Kwa hiyo kama umetoboa masikio yako, na wengine unalazimisha hata vitoto vidogo havina akili, vitoto vichanga ni vinajisi na vyenyewe, wanavitoboa masikio hata hajajielewa, wanavitoboa masikio. Akwambia ndugu yangu, labda alikuwa hujui kweli, lakini sasa unaijua kweli. Unaambiwa kweli ya Mungu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye nini? Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ukweli una asili ya kuchelewa. Yaani ukweli una asili ya kuchelewa. Lakini utafika tu, utafika tu. Kama sasa hautofika bado ukiwa hai, utafika ukiwa kuzimu. Yaani utafika kuzimu hapo sasa umeshachelewa, umeshachelewa. Ndio sasa unaanza kwamba sasa kwamba sasa vitu ambavyo mtumishi alikuwa anasema ndio hivi. Unaadhibiwa kwa sababu ya nini? Unaadhibiwa kwa sababu ya nywele, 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 nywele. Kwa sababu tu mavazi. Unakuta mtu unavaa nguo inakubana na kushepu. Ina nini? Inakushepu. Yaani kwa sababu yani ndio maana sasa hapa mtumishi asubuhi amesema kuna watu ambao mtakao kwenda au mtakao kwenda kwenye kuhukumiwa dhambi ya uzinzi ambao hujawahi kufanya kabisa uzinzi. Mtu akwambia sasa, Mungu akwambia wewe mtu Mungu akwambia kwamba sasa unahukumiwa kwa dhambi ya uzinzi. Ulifanya uzinzi na mtu fulani muda fulani siku fulani. Anza kujiuliza mtu huyo mtu basi sijawahi kumuona hata kumuona, si mtu hata kumjua. Kumbe mavazi yako, mavazi nini? Mavazi yako. Aliona umbo lako, aliona umbo lako, akakuvua nguo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mawazo. Kwa hiyo akakuvua nguo kwenye ulimwengu wa roho, akazini na wewe, akazini na wewe. Kwa hiyo ile dhambi atahesabiwa yeye na wewe pia. Hakuna uzinzi wa mtu mmoja, uzinzi wa watu wawili. Kwa hiyo lazima wote atahesabiwa. Wewe ambao umemshawishi, ameona umbo lako, unavaa nguo kwa nguo zingine, mtu anavaa kabisa, mwanamke kuna mshono mmoja anavaa, hafu huku kuna kama kanapita hapa. Yaani kanavuta hivi ili kwamba kama huku paonekane vizuri. Alafu naona unasema kwamba sasa na mimi nimeokoka. Ndugu yangu, kama kuna mchungaji akwambia ukiwa hivyo umeokoka, aisee anakudanganya. Na usikubali kudanganyika. Usikubali nini? Usikubali kudanganyika. Lazima uwe makini, lazima uwe makini kwenye kila jambo, kwenye kila jambo. Kitu kingine, naona hata kiongozi wa ibada amenilii viatu hivi vya mchuchumio, hivi hivi hivi. Viatu vya nini? Nimeona kiongozi wa ibada amevivaa. Nimesema kwa vitu vingine ni mafumbo ya shetani, tusicheke. Ni mafumbo ya shetani, tunafanya vitu ambavyo hatujui. Lakini kuna tofauti wa mjinga na mpumbavu. Mjinga ukimwelimisha anaelewa. Mpumbavu hata kama ukimwelimisha haelewi. Yaani anakuwa na msimamo, asema wewe ni wewe tu, haujui lolote lile. Mbona mchungaji akusema, wewe ndio unasema. Huyo nini? Huyo ni mpumbavu. Lakini mjinga ukimwelewesha bana, hiki bana hakifai, mjinga anaelewa. Yeye ndio mtu akwambia wewe ni mjinga wewe hajakutukana. Mtu akwambia wewe ni mpumbavu ndio amekutukana. Sababu mpumbavu tu umwambie ukweli, yeye anabisha tu anakataa. Huyo ndio mpumbavu. Lakini mjinga anaelewa. Naomba nisomee kitabu kile, watu angalie maandiko. Kitabu kile cha Isaya. Isaya sura yake ni ya 3, mstari wake 16. Soma Isaya sura yake ni ya 3 mstari wa 16. Nasema na wewe pia, nasema na watu wengine ambao wako mtandaoni ambao baadaye atapokea ujumbe. Kwa nasema na wewe, nasema na ambao pia wako mtandaoni ambao pia nini? Baadaye watapokea nini? Watapokea ujumbe. Isaya sura ya 3 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 16.
Ndiyo, soma. Ndiyo.
Bwana kasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wakienenda kwa